Lakini pia shida kwenye malezi ya watoto. Nilizungumza jana, ni jana eti eh? Nilizungumza malezi ya watoto, nikaongea malezi yanaanza lini. Tukaona malezi yanaanza tangu siku mimba kuingia na tukaishia mpaka kuzaliwa kwa mtoto. Si ndio tulipoishia? Au sasa naomba niache mambo mengine yote, lakini bado nikusisitize tu, mwana wa Mungu, jitahidi ununue kitabu. Humu kuna mambo mengi sana pia ya kukusaidia. Tunatamani kuwa na watoto bora, tunatamani kuwa na kizazi kizuri, lakini tufanyeje? Tafuta maarifa mwanamke, maana mwanamke ana mahusiano ya karibu sana pamoja na mtoto. Kwa wale waliochukua kitabu, hebu fungua pamoja nami ukurasa ule wa 27. Wangapi wamechukua kitabu? Wangapi wamechukua? Yaani mimi nashangaa wanawake wa BK ni wawili tu ndio waliochukua vitabu. Naona kimoja pale, kimoja pale. Inua kitabu, usitake kuinua mkono. Inua kitabu. Nimekwambia kitabu ni maarifa. Unanielewa mwana wa Mungu? Vitabu vyenyewe ni vichache, lakini bado nasikia kuna watu wanatafuta vitabu hasa cha ndoa. Sina UKUAJI wa mtoto au watoto. UKUAJI wa mtoto au watoto. Nilikwambia watoto wanakuwa katika magrupu manne, au wako katika, watoto wamegawanyika katika ukuaji wao katika makundi manne. Tulijikita na kuangalia tangu siku ya mimba mpaka kujifungua. Na nafikiri kwamba wewe mama kama ni mjamzito umepata maarifa, yatumie. Mnanielewa wapendwa? Pengine mimi sitakuchekesha kama unavyotegemea kukuchekesha. Sawa mwana wa Mungu? Sitakuchekesha pengine kama unavyotegemea nikuchekeshe, kila mmoja jinsi yake alivyoitwa. Sasa twende kuangalia kundi la kwanza. Mtoto anaitwa, kama unaandika, mtoto wa awali. Mtoto wa awali, yani siku ya kwanza mpaka miaka 5. Malezi ya mtoto wa awali, siku ya kwanza, yani ile amezaliwa. Halafu ngoja nikwambie, mtoto wako anapokuwa amezaliwa, usipende abebwe na kila mtu. Mtaniambia sina imani, lakini nina imani. Kwani hata Yesu ulisoma walimbeba beba alipozaliwa? Si walitoa tu zawadi, wakafungua hazina zao, wakamuona, wakamwangalia, wakatoa sadaka zao, hazina zao, halafu kisha wakaenda zao. Kwa usipende mtoto wako anapozaliwa. Kuna wengine, wanawake wengine ni wavivu. Anakwenda kanisani, yani mtoto wake anachukuliwa na huyu, inakuwa kama ni mpira. Anachukuliwa na huyu, yule amemchukua, yule hata ungemuuliza yuko kwenye ibada, mtoto wako yuko wapi? Kumbe ameshafika kwa mtu wa 30. Kwa sababu ya uvivu. Mtoto wangu anapendwa. Mtoto wangu anapendwa. Usipende namna hiyo. Sijui nikushuhudia au niache. Humu kwenye mikono humu kuna kazi. Hivi nafikiri leo kama watu wanadiriki kusemana na kusengenyana, wote wako kiroho. Sijui nikushuhudia hili au niliache tu. Mkono wangu huu. Unajua kibibilia kila mkono una kazi yake. Unanielewa? Sasa kwa sababu tunakimbizana, tunaenda kwa kukimbizana, kila mkono una kazi yake. Mkono wa huu una kazi yake na mkono huu. Siku moja nimesalimiana na mtu, kumbe ana vitu vyake. Mkono ulianza kuniuma. Ni majuzi Yesu ameniponya. Kabisa, Yesu ameniponya. Kumbe huu mkono unasimamia mambo ya huduma, kuombea, lakini pia una wingi wa siku. Sasa sina muda wa kuongea hayo wapendwa, mnihurumie. Unanisikia?
Kwa hiyo sasa, kumbe katika kusalimiana alikuwa na hila yake ambayo mimi sikujua. Unaona? Nimeteseka na huu mkono kiasi kwamba kuna wakati nilikuwa siwezi hata kuunyanyua, siwezi hata kushika kitu kizito. Kuingia katika anga za kiroho kumuuliza Mungu, ndio Mungu akaniambia majibu hayo, ndio jibu likatoka na Yesu akaniponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe unaacha. Kwa nini nimekushuhudia? Kwa sababu ya ile tabia. Kuna watu wanapenda mtoto wake anabebwa bebwa tu, anazunguka anazunguka. Omba Mungu, ombea mikono ya wale wanaombeba mtoto wako. Naomba nihame hapo. Siku ya, yani mtoto wa awali, siku ya kwanza mpaka miaka 5. Mtoto hukua kutokana na lishe nzuri mama anayopata, hasa kuanzia kuzaliwa mpaka miezi 6. Mtoto hutegemea maziwa ya mama, na ifikapo mtoto ale vyakula vingine. Mtoto anapozaliwa huwa ana viungo vyote vya milango ya fahamu kama vile kusikia, kuona, kunusa, kuonja, kuhisi au kupapasa. Ndio maana mtoto anapozaliwa anakuwa yuko kamili. Ndio maana hata manesi hospitalini inashauriwa kabisa mtoto anapokuwa amezaliwa mpaka miezi 6 anyonye maziwa ya mama. Mnanishangaa? Kwa sababu maziwa ya mama, pengine nitarukaruka vingine, lakini yako hapo. Maziwa ya mama yanakuwa na virutubisho vyote, yana vitamini zote. Unaona? Siku 730 au miaka 2 ya kunyonyesha, mama na mtoto wanahitaji lishe ya kutosha. Usiwe na ratiba moja ya chakula au inatakiwa ule mara kwa mara. Ndio maana mtu anapojifungua nafikiri ulaji wake unabadilika. Hawezi kula asubuhi, mchana na jioni. Anahitaji ale mara kwa mara, hata kama ni kidogo kidogo. Sawa wapendwa? Sawa wapendwa? Haleluya. Sasa kwa sababu mtoto anakuwa anasikia, mtoto anakuwa anasikia kila kitu, jitahidi kupanda mbegu njema. Usije ukadharau kwa sababu ni katoto kadogo hakaelewi. Mtoto anaelewa. Maziwa ya mama yana kinga kwa mtoto, yana kila kitu, hasa hayo ya njano ni mazuri zaidi, yana kiini cha kujenga ubongo wa mtoto. Si anakuwa saa nyingine ni kama unaona kama ya njano njano, sisi tunasemaga nendo kayakamue huko ni machafu. Wewe si mnaenda kuyakamua? Hata mtoto wako unamwambia kayakamue, maziwa hayajatakata bado, maziwa ni mabaya, nendo kayakamulie chini. Mtoto wa watu anaenda chwa chwa, anakamua yale unayokamua yale ya njano njano nayo yaita wewe machafu, hayo ni maziwa, ni mazuri sana, hasa kwa kujenga ubongo wa mtoto. Acheni sayansi za kizamani. Zamani zile tulikuwa tunatoa na vigoda, si ndio? Mnamwambia kamulia hapo tuone maziwa kama amesha takata, anaanza kuyakamulia kwenye nini? Na halafu bahati mbaya sana, mimi nikiwa mdogo nilikuwa namuona mama yangu anakamua, anakamua anakamua anakamua, akimaliza anategesha hapo, mbwa anakuja anakunywa, au paka anakuja na yaramba yote. Kwa hiyo vitamini zote na protini zote, badala anyonye mtoto anapewa. Tuache tabia hizo. Anapewa paka na mbwa. Yana kiini cha kujenga ubongo wa mtoto. Mtoto anapokuwa mdogo usimpe pombe wala kileo, wala mama usinywe kileo. Usinywe vitu vikali. Katika umri huu fundisha, wekeza ndani ya mtoto, kwa sababu anakuwa makini, ubongo wake uko tupu, hajaharibiwa na adui na hajawa na mamlaka ya maamuzi. Katika umri huo huo, wanawake mtanielewa, unapokuwa unanyonyesha katoto huwa watoto wana tabia, anakuangalia usoni. Kwa nini anakuangalia usoni? Kanataka kakuone, je, unakanyonyesha kwa furaha au Kanyonyesha umenuna. Sasa mwingine kwa sababu ya mastress kibao, makwazo ndio usiombe, ananyonyesha, lione hili nyonya na wewe. Katoto kana kuangalia, kananyong'onyea, kanapoteza raha. Unapomnyonyesha mtoto, onyesha uso wa tabasamu, onyesha uso wa furaha, onyesha uso kwamba kile kitendo anachokifanya unakifurahia. Kwa sababu mtoto anapokuwa amezaliwa hajawa na uwezo wa kunywa uji, hajawa na uwezo wa kula ugali, anakula sehemu ya mwili wa mama yake. Kwa hiyo jitahidi usifanye. Ngoja tuendelee kidogo. Mama yake Musa alitumia vizuri sana nafasi yake. Utaona Musa alipelekwa kwa Farao alipoachishwa tu kunyonya, si ndio jamani? Lakini mpaka Musa anakuwa, alikuwa anajua kwamba yeye sio nani? Sio Misri. Alijuaje wakati alilelewa kwa Farao, akakaa kwa Farao, akasomeshwa kwa Farao? Lakini alipokuwa mtu mzima, tayari alijua kwamba yeye sio nani? Sio Misri. Alitumia umri huo huo. Mimi niko kwenye umri wa kuzaliwa mpaka miaka mingapi? Mpaka miaka 5. Katika kipindi hicho cha awali, katika umri huu mtoto fundisha, wekeza, kuzaliwa mpaka miaka 5. Mfundishe mtoto, mwelekeze, sema naye, zungumza naye. Katika umri huu mtoto anajifunza pia kuongea. Sasa makosa wazazi tunayofanya ni haya. Unakuta mtoto anajifunza awafate mnavyozungumza wakubwa. Sasa cha kushangaza, wazazi wengi huwa wanajikuta wanamfuatisha mtoto anavyoongea. Si mnawafuatishaga? Yeye mtoto anafanya bidii azungumze kama mnavyoongea nyie, halafu nyie mnaanza kumfuatisha anavyofanya nini? Anavyoongea. Ni makosa makubwa. Usifanye makosa hayo. Usimuige mtoto kuongea, yeye anajifunza ili afanye vizuri. Sasa wazazi badala ya kumsaidia wanamuiga anavyozungumza yeye chochote. Unasahau kwamba chochote utakachofundisha kitakaa na kunasa kwenye ubongo. Ndio maana umekuwepo mwendelezo wa kila familia, mtoto akianza kuongea wazazi wanaanza kumuiga kwa sababu walishajifunza huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtoto wa awali au umri huu anahitaji mwongozo. Kwa mfano, kupenga kamasi, kukaa wakati wa kula, kunawa kabla ya kula, kuomba kabla ya kula na kadhalika. Mtoto wako akiwa mchanga, mlishe chakula cha kujenga mwili, mnyonyeshe kwa usafi, nawa mikono kabla ya kumlisha au kumnyonyesha. Na nguo za mtoto usichanganye na nguo za watu wazima hata wakati wa ufuaji, kuepuka magonjwa ya ngozi. Kwa hiyo wakati unamwelekeza mtoto, mwanangu tuombe, omba sala fupi, usiombe sala ndefu na unaanza kukemea na mapepo. Yeye hajajua kama kuna pepo duniani. Mwanangu tuombee chakula, Yesu bariki uji kwa jina la Yesu, amen. Hata kama hakajajua kufumba macho, kawekee hata mikono. Fumba macho tuombe, Yesu, mtoto anasinzia, umlinde kwa jina la Yesu, amen. Unaanza kuwekeza. Biblia inaposema mfundishe mtoto sheria ya Bwana, naye hata iacha hata atakapokuwa mtu mzima. Chunga kuanza kuweka msingi tangu katika umri wa haya maziwa ni ya kwako. Yaani zungumza naye kabisa kama unaongea na mtu mzima. Kwani we mwanamke, mtoto ikitokea amekung'ata anaponyonya akakuuma, ukimkaribia au unamfanya hivi au unampa kakofi, si huwa anaacha kunyonya analia? Anajuaje? Anajua amekosea.
Unashangaa kanalia, halafu ukirudisha upendo kakabembeleza, kanaanza kunyonya tena. Kwa kana kusoma. Mnanielewa nyewe wazazi? Haya. Unaona? Katika umri huu wapeleke watoto kanisani. Yesu alipelekwa kanisani akiwa na umri mdogo. Ukisoma katika Luka sura ya 2 mstari wa 22 mpaka wa 24. Kisha zilipotimia siku za kutakasika kwao kama ilivyo torati ya Musa, walikwenda naye hata Yerusalemu wamweke kwa Bwana. Kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana, kila mtoto mwanamume aliye kifungua mimba ya mamaye na aitwe mtakatifu kwa Bwana. Wakatoe na sadaka kama ilivyonenwa katika sheria ya Bwana, huwa wawili au makinda ya njiwa mawili. Wapeleke kanisani katika umri huo huo. Mtoto wako mpeleke kanisani, umejifungua salama, nenda hata na sadaka ya shukurani basi. Mpeleke mtoto kanisani. Na wakiwa katika umri wa miaka 3 na kuendelea, washiriki shule ya Jumapili ya watoto.
Amen.
Mpeleke tu na ujitahidi kuwaelekeza mtoto. Kwa kawaida ni mwepesi kuiga na pia anaelewa vizuri. Ukimwelekeza atasikia. Yaani wana mchungaji, wana mzee wa kanisa, wana kiongozi wa sifa, huwa unawatuma wewe. Yaani wataanza ibada, wataimbisha, ataweza kiongozi wa sifa na mkaribisha mzee wa kanisa. Wenyewe wamejipanga, wamepata mpaka na mzee wa kanisa. Mzee wa kanisa anasimama, anatoa matangazo na mkaribisha mchungaji. Katika umri wao huo huo, wewe unabaki kusema hawa ni wadogo, hawaelewi kitu. Hapana. Ndio maana mama inatakiwa tuwe makini. Kule mwanzo nimeruka kipengele, nimeandika mmomonyoko wa maadili. Wakati mwingine leo tunabaki kuzungumza kwamba kizazi kipya, watoto wasio na adabu, lakini ukweli usiopingika ni kwamba shida kubwa iko kwa wazazi. Kwa sababu sisi tulifundishwa na mama zetu. Yale aliyonifundisha mama yangu nikiwa mdogo mpaka leo huwa nakumbuka.
Amina.
Mama alinifundisha, mama aliniambia hivi, ninakumbuka. Kwa mwanamke una sehemu kubwa ya malezi ya watoto. Leo watoto wanakuwa wanaharibika. Leo watoto wengine mpaka wanafikia umri wa kwenda kuolewa, hajui kupika, hajui kufua, hajui kazi, hajui lolote. Nani wa kulaumiwa kama sio mwanamke? Wewe unipende tu, hata usipocheka mimi naendelea. Watoto katika umri huu anaelewa vizuri ukimwelekeza, lakini umwelekeze katika tabia njema. Na wazazi msiwe na tabia mbaya, hasa majibu mabaya, matusi na magombano mbele ya watoto. Epuka, kwa sababu huyu mtoto yuko shuleni, kila anachokiona ananasa. Kumbuka ubongo wake haujawa na mambo mengi. Ukimjibu baba yake vibaya, na yeye amenasa. Nilikuwa naona mama anamjibu baba 1 2 3. Katika umri huu waelekeze wafanye kazi ndogo ndogo za nyumbani, mfano kufagia, kufua, kupika chakula kidogo, na pia kufanya kazi hekaluni mwa Bwana, na kuwa na nidhamu na heshima, kwa kuwa watoto hawa wa awali wanaelewa mambo mengi. Ni vema kuwahamasisha katika umri wa hawa watoto. Unaona, wafundishe kuwa na nidhamu. Jamani, wangapi wanajua imani hii? Wanajua jirani kule, wana wa Ishmaeli, wale watoto ukiwakuta kwenye ibada zao huwezi ukakuta wanarukaruka nje wakati wa ibada. Lakini watoto wetu vinasumbua kanisani, kimekimbia kule, kimeenda kule, shemasi akichukua kukiadhibu au kukichapa, mama unakasirika.
Alinisaidia kuzaa. Mpaka unaweka chuki na shemasi, mpaka unakuwa na uadui na shemasi, kisa alikuchapia mtoto wako. Sikiliza, kulea mimba utalea mwenyewe, kuzaa utazaa mwenyewe, lakini kulea mtoto akishazaliwa huwezi ukamlea wewe peke yako. Kubali na wengine wakusaidie malezi. Mwache kununa na kulea watoto kwa kuwadekeza mpaka mtoto anaharibika. Kwa sababu katika kipindi hiki cha awali ni kipindi cha kuweka msingi, kipindi cha kujenga msingi. Sasa unakuta kuna vitoto mpaka vinanyang'anya watu wakubwa, kwa sababu kilishaandikiwa kiti hiki ni cha mtoto, akikikalia mgeni akaja kina amekalia kiti changu, na wewe mama unasema mpishe, kwa kweli hicho ni kiti chake. Unaweka msingi mbovu. Kama unataka kiti chake, nunua hivi vidogo kabisa, yaani vile vidogo ambavyo mtu mzima hawezi kuvikalia, na unamwambia hiki kiti ni cha kwako kwa sababu ni kidogo, kinalingana na umri wako. Waelekeze vikazi vidogo vidogo. Unaona, kumbuka katika kipindi hiki wanapenda wakikuona unachambua mboga na yeye ameshika. Sasa mwanamke asiye na ufahamu ambia, toka hapo unaniharibia, toka na wewe nenda huko hujajua. Mpe hata kama ni majani ya msusa, mpe hata mawili matatu, mwambie chambua hivi mwanangu, mwanangu tunafanya hivi. Unaanza kuweka msingi kwa upendo, unaanza kumfukuza. Siku ukitaka kusaidie, hata kusaidia, kwa sababu wakati aliyotaka kujifunza hukuwa tayari kumfundisha. Kuna vitu vingi vya kuwafundisha, lakini pia unajenga tabia ya kuwaombea watoto. Amka mapema, waombee watoto. Hakikisha watoto wana mavazi mazuri ya kuvaa, viatu, na mahitaji yao katika umri huu. Watoto watunze vyema, wafundishe maadili mema, wafundishe katika umri huu. Kuwa mwangalifu na uwafuatilie watoto kwa karibu sana. Fundisha tabia njema, wape mahitaji yao, elimu, mavazi, chakula kizuri, ili miili yao ikue, ijengwe vizuri. Miaka 6 mpaka 13. Wafundishe kutumia vitu vizuri na kuandaa kuingia kwenye hatua nyingine ya ukuaji. Wasiwe watapanyaji wakati wa shida, wawe radhi na vile walivyo navyo. Unajua wakati mwingine wanawake tunakuja kugombana na watoto kule mbele, tunasahau kwamba hatukuweka msingi. Mfundishe awe radhi, kwa sababu katika umri huu hana maamuzi ya kufanya chochote kibaya. Usiwe mkali kiasi kwamba wanakuogopa. Wanawake, acheni ukali. Wengine ni wakali hata pilipili na afuu. Hana urafiki kabisa na watoto, wanakuogopa, hivyo anashindwa kukueleza yale anayoyahitaji.